Kuna mwingine anaajiriwa, anapata kazi, inakuwa kama mimi nilivyoajiriwa. Siku moja njaa imenitandika hapo nyumbani na mke wangu, hatuna ramani wiki nzima, nikapata kibangala cha kulima hapo mbele ya rami hapo, cha kulima mpunga wa watu. Nimeenda mbuzi ya mwenye shamba iko inakula hapo, nimeinua tu hivi jembe, sijui la sita sijui la saba, kajembe kakachomoka kwenye mpini kakatua juu ya kichwa cha mbuzi na kutu, mbuzi ikatanja hapo hapo. Nikabeba mpini wa jembe nikaenda kurogoroa hivyo ile jembe ikatoka kwenye kichwa cha mbuzi. Nikawaza hapa sasa nafungwa, mbuzi ya watu imekufa na mimi nina njaa. Nikabidi hasara roho, nikakimbia na jembe hilo shamba nikaliacha. Mwenye mbuzi sijui aliikuta imekufa, sijui aliwazaje. Bahati nzuri alikuwa hanijui. Hiyo siku tukashinda njaa, tukalala njaa. Kazi nilikuwa nimepata nimekaribu mwenyewe. Bwana atusaidie. Ikiwa wapo watu wanaopitia haya, wewe Mungu anakunyoshea mkono hata 100 200 unapata. Unasahau Mungu aliyekupa kumpa sehemu ya 10. Yaani una 100,000, 10,000 unamnyima Mungu. Una 10,000 buku unamnyima Mungu. Ina maana hapa hamjapata hata 1,000 moja, hamjapata. Shilingi 100 unamnyima Mungu. Hebu mwambie mwenzako, omba rehema kwa Mungu kama umekula zote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana atusaidie. Acha tabia ya kula hela zote. Wale wachawi wanaoturoga, nguvu inayowafanya waturoge, na wao wanatoa sadaka, na wao wanalipa zaka. Mimi wakati sijaokoka, tulikuwaga zamani hizo tunamtumikia shetani, tulikuwaga tunamlipa zaka nyingi kuliko hizi tunazowaambia hapa kanisani tumpe Mungu. Imagine wao wachawi kila baada ya miezi mitatu wanatoa, sio wachawi, wachawi wenyewe ni kila siku wanaimba ya waje, lakini Freemason wao wana kila miezi mitatu unapeleka vichwa 6 vya watu umeua, unajumulisha ng'ombe mweusi dume lile la kisasa kubwa lile la kufika hapa. Haiishii hapo. Ukipata milioni 50 aulipi zaka milioni 5, unalipa zaka milioni 32 unampa shetani, na bado uwe mwenyewe unachukua kisu unajikata hapa tia. Ukijikata unamwaga ile damu pale na wenye mwenyewe unairamba. Alafu hapo sasa unakuwa unaanza kulia, unapiga magoti, unaanza kutembea kama bata hivi, unamwambia shetani, Baba Lucifer, sistahili hata kiki nilicholeta hakifai. Tafadhali na kuomba Mwenyezi Mungu nipokelee, ukinijalia tena kupata kingine nitaleta zaka kubwa zaidi ya hii. Wanafanya hivyo kwa nani? Halafu sisi kwa Mungu tunakula zote, tutashinda? Muulize mwenzako, utashinda ndugu yangu? Bwana atusaidie sana. Na maandiko si mnajua yanavyosema, imani yenu isipozidi ile ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia wapi? Ikiwa yale majamaa yanajipendekeza kwa shetani, alafu sisi hatutaki, si mnaona kama wenyewe tutakuwa tunachelewa? Naomba Bwana amekukumbusha hili jambo. Tunauanza mwaka mpya 2024. Usipange kumkosa Mungu kwa kosa lolote linalohusu zaka. Bora ukose sadaka, ila zaka usikose. Amen. Mimi naamini unafanyaga kazi na unapata hela mzee. Ukipata hela, yani usile zote tafadhali. Hata kama unajua wewe hutunzaji hela, fanya ujanja kama tunaofanya mimi na huyu jamaa.
Mimi silipagi zaka hapa kwa sababu ni mchungaji wenu, nitaombewa na nani? Mimi zaka yangu inaenda section, mkumbo yule mwangalizi ndiye anayeipokea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Nikipataga mimi 10,000, jana tu jana nimepata shilingi 300,000 usiku, tuko na Ruhemeja. Ile 300,000 nilivyoipata tu tukagawagawa majukumu majukumu, nikabakiza 30 ninayo, nimeshaiweka kwenye bahasha hivi, inaenda Bezaleli haraka sana, leo leo, haisubiri usiku uingie. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia tu mfano, nikipata Jumanne nagawa panga hapo hapo, napeleka, sitaki kabisa jamu, ili Jumapili ikifika jina langu mbele za Mungu linahesabiwa haki. Kama unajua huwezi kuitunza zaka, bora kila muda wa ibada leta. Ukinikosa mchungaji, weka chombo cha sadaka hicho hapo. Mzee wa kanisa hata kuombea kwa niaba ya mchungaji, kama ni siku ya ibada. Kama sio siku ya ibada, bora kabisa nyumbani kwa mchungaji unapajua, na viongozi, katibu wa kanisa unamjua, mzee wa kanisa Jafe, mama mchungaji, ombewa ili mradi tu usile hela ya Mungu. Mungu atakubariki. Amen. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamekwazika? Bwana Yesu asifiwe. Na waomba katika jina la Yesu tuwe waaminifu katika hili. Bwana atatubariki sana. Amen. Asante. Hebu mwangalie mwenzako usoni, ukimwona amenuna mwambie kuna nini?
Mbona maneno namna hiyo?
Mbona leo hata vigeregere havipo?
Eti umeona?
Makofi hayapo. Enoka, subiri dereva. Enoka, muulize yule mama pale jirani ya mama Janet, kuna nini leo? Mama huyu muulize kuna nini?
Labda baridi.
Baridi? Ni baridi? Ni nini? Abarogi? Wachawi? Naomba basi relax kwa jina la Yesu. Hebu tabasamu kidogo. Tabasamu kidogo. Kama unampenda Yesu cheka kidogo.
Sema
Cheka tu kwa furaha. Hata kama sio sio cheka tu vizuri. Hebu gonga tu na mwenzako, cheka basi ya furaha ile. Cheka tu ile ya furaha. Ukiweza simama juu, simama juu ukiweza. Hebu piga makofi namna hii. Alafu mpigie Yesu vigelegele. Ukiweza ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Piga kelele kwa Yesu. Amen. Waweja sana.
Wabeja kulumba.
Haleluya.